Gani mabibi na mabwana, boys and the girls, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Ex wa AZIZ KI ameendelea kuzungumza na kufunguka ya rohoni, anajisikia vipi kuhusu Hamisa Mobetto pamoja na mpenzi wake wa zamani, huyu sio mwingine ni AZIZ KI. Ex huyu anadai ya kwamba anaumizwa sana na mahusiano ya Hamisa Mobetto pamoja na AZIZ KI. Mwanadada mwenye mvuto wa kipekee hapa Tanzania, huyu sio mwingine ni Vanessa Kashera, ambaye kipindi sio kirefu aliwahi kuhusishwa kutoka kimapenzi na kiungo mshambuliaji wa Yanga, huyu sio mwingine ni Stephane AZIZ KI. Kila mtu alishuhudia komenti za makopakopa zilizokuwa zikiendelea baina yao wawili. Ila mwanadada huyu amekuwa mnyonge sana kipindi hiki baada ya kumuona Stephane AZIZ KI akiwa na ukaribu wa kimahusiano ya kimapenzi na mwanadada mlimbwende, huyu sio mwingine ni Hamisa mwana wa Mobetto. Vanessa amesema kwa sasa yeye yupo single na hayupo tayari kuwaona Stephane AZIZ KI na Hamisa Mobetto wakiendelea kudumu kwenye mahusiano yao, kwani moyo wake unapwitapwita, yani unauma kila dakika kuona wawili hao wakiwa karibu. Yani ex huyu moyo wake unauma kweli kweli akimuona ex wake wa zamani ambaye ni Stephane AZIZ KI akiwa na mwanadada mlimbwende Hamisa Mobetto. Amekwambia kwamba atahakikisha wawili hawa penzi lao halidumu. Jamani, mapenzi yanauma, hakuna kitu ambacho kinauma kama mahusiano. Swala la mapenzi kiujumla linauma sana. Baada ya dada huyu kuandika ya kwamba hayuko tayari kuwaona wawili hawa wakiendelea kudumisha mahusiano yao, baadhi ya mashabiki mbalimbali na wao pia wameandika maoni yao. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba yeye alikuwa anajificha ficha, sasa kaenda kwa Hamisa. Safari hii mgonjwa kapata daktari, ngoja kwanza tuone, hebu acha gele wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata mimi sipendi kuwaona. Akaweka emoji za kucheka kwamba hata yeye ni miongoni mwa watu ambao hapendi kuwaona. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa kuvunja mahusiano ya wasichana wenzake anapenda sana. Hamisa ni miongoni mwa watu ambao anapenda sana kuvunja mahusiano ya wasichana wenzake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu msichana da, inaonekana anauma. Hata nilivyotazama video yake alikuwa anachekacheka, inaashiria ana maumivu moyoni mwake, kwamba hata ukitazama video yake ile inaonyesha kabisa kuna jambo ambalo linaendelea kwa huyu binti, kwamba kuna maumivu fulani ambayo anayapitia kutoka kwa ex wake huyu wa zamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba atuache kidogo, tuna mechi ya Yanga, tunataka tujue leo mbivu na mbichi, asituchanganye. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani alishajifungua. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu si ndo yule. Lakini huyu hapa dhambi sana hii Hamisa aliyoifanya, kuingilia mahusiano ya watu, na anapenda kweli kweli kuingilia mahusiano ya watu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba asilimia kubwa ukiwa naye hakuthamini, ukiachwa unajihisi umeonewa. Jiulize umefanya nini mpaka mwenzako anakukimbia, au ni lawama, makasiriko, mwanzo mwisho, kwamba ukiwa naye unaona kama vile hakuthamini, akikukimbia unaona kama vile amekuonea. Jiulize umemfanyia nini mwenzako mpaka akakukimbia. Usibaki kutupa lawama, kuonyesha makasiriko, chuki na vitu ambavyo sio vya msingi. Ni jambo la kukaa chini na kujitafakari, kwa nini mtu wangu amenikimbia na kwenda sehemu nyingine? Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya mashabiki.